Ukisoma Isaya 53 mstari wa kwanza, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ukisoma Luka sura ya kwanza, kuna habari ya Yohana wakati anazaliwa. Luka sura ya kwanza, tusome tu mstari wa 66. Luka sura ya kwanza mstari wa 66. Anasema, na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye.
Amen.
Huku ni kuzaliwa kwa Yohana. Alizaliwa kwa namna ya ajabu, kwa sababu Yohana siku tu ambapo siku ambayo mama yake alichukua mimba ya Yohana, hiyo hiyo siku baba yake alipigwa ububu, hakuongea. Kwa hiyo baba yake Yohana, Zekaria, alikaa bubu kwa miezi 9. Siku mtoto wake alipozaliwa, baba yake pia akaanza kuongea. Kwa kuzaliwa kwa Yohana kulikuwa kumekaa kimaajabu maajabu. Wakati huo huo pia mama yake Yohana anamzaa mtoto akiwa ameshafikia ile hatua kwamba kama mwanamke hawezi tena kuzaa, na alikuwa ni mwanamke ambaye ni tasa. Yaani kulikuwa kuna upinzani wa kila namna, ila Mungu akatenda miujiza. Kwa mtoto alizaliwa kimiujiza miujiza.
Amen.
Watu wakashangaa, wakasema huyu mtoto atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye.
Amen.
Huu mkono wa Bwana haujaishia kwa Yohana tu, hata kwa watoto wetu mkono utakuwa pamoja nao.
Amen.
Katika jina la Yesu, mkono wa Bwana utakuwa juu ya watoto wako. Huu mkono wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Na watu watajiuliza, huyu mtoto wako atakuwa wa namna gani? Huyu kijana atakuwa wa namna gani? Mkono wa Bwana hauwezi ukawa juu yako ukabaki wa kawaida.
Amen.
Lazima watu wajiulize maswali. Mkono wa Bwana ukikaa juu yako lazima watu watetemeke. Glory to God. Yes.
Amen.
Wangapi wanakumbuka maombi ya Yabes? Yabes alipata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Alichomwambia Mungu, soma ile Nyakati wa Kwanza 4:10, alimwambia, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Oh my God. Yabes anamwomba Mungu, anamwambia mkono wako uwe pamoja nami. Leo tutaomba hayo maombi.
Amen. Amen.
Yaani kuna mkono wa Bwana tunataka uwe pamoja na sisi.
Amen.
Sasa nisikilizeni watu wa Mungu. Hapa kwenye Isaya 53 mstari wa kwanza anauliza swali la muhimu sana. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Amen.
Tayari neno limeshasema ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, si ndio?
Amen.
Tayari neno limeshasema kwamba hawezi akatusahau, kwa sababu kwenye mikono yake ameweka alama ya maisha yetu, ameweka alama ya jina lako. Yes. Kwa hiyo hawezi akakusahau. Hilo ni agano kabisa, na hilo agano alilifanya msalabani kupitia damu yake yeye mwenyewe.
Amen.
Sasa kama hawezi akakusahau na huo mkono wake uko pamoja na wewe, hapa kwenye Isaya anaongea kitu cha msingi sana. Anasema mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Amen.
Tufuatane vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Yaani mkono wa Bwana unaweza kuwa pamoja na wewe, ila usiwe umefunuliwa kwako.
Amen.
Kuna utofauti wa mkono wa Bwana kuwa pamoja na wewe na mkono wa Bwana kufunuliwa kwako. Ngoja nitolee mfano, niongelee kwa namna hii. Kuna utofauti wa Mungu kuwa pamoja na wewe na Mungu kukutendea miujiza.
Amen.
Bwana anaweza akawa na wewe kabisa, lakini ukabaki na shida.
Amen.
Bwana ni mponyaji, yuko pamoja na sisi, ila kuna watu wanakufa na magonjwa.
Amen.
Na Bwana ni mponyaji ambaye yuko pamoja na wao na hajawaponya. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue namna ya kufanya huu mkono wa Bwana sasa ufunuliwe. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Kuna watu nawaacha nisikia menye kishindo.
Amen.
Ukisoma ile Luka sura 24, kuna watu walitembea na Yesu. Ile siku Yesu amefufuka, kuna watu walitembea naye njia nzima, walikuwa wanaenda Emau. Na Wakakaa na Yesu, akawafundisha neno, wakaongea naye, wakaenda mpaka wakafika nyumbani kwao, wakamkaribisha Yesu. Ilipofika ule muda wa chakula, Yesu akachukua mkate akaubariki, akawapa wale. Haleluya.
Amen.
Walipokula ule mkate, ndipo Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa, wakajua kwamba huyu ni Yesu. Kwa hiyo muda wote walikuwa na Yesu, ila Yesu alikuwa bado hajafunuliwa kwao kama huyo ndiye nani. Kuna mtu ananielewa? Yaani kwenye mambo ya kimungu unaweza ukawa na muujiza lakini bado hujafunuliwa kwamba huo ndio muujiza. Unaweza ukawa na baraka lakini baraka bado haijafunuliwa. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kuna hatua nyingine ya muhimu sana ambayo Isaya anasema huu mkono umefunuliwa kwa nani? Sasa wiki hii na mwezi Biblia na Mungu anataka huu mkono ukafunuliwa kwa Family of True Worshipers. Watu wawili waseme amen. Ndio maana nimekwambia leo neema niliyobeba sio ya kawaida. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba huu mkono unafunuliwa. Mungu anataka sasa aanze kujifunua. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu huwa kuna kipindi kikifika anasema sasa nataka nijifunue.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Huwa kuna kipindi Mungu anataka afanye nini? Ajifunue. Yaani mambo ya Mungu kujifunua huwa sio ya kwetu, ni ya kwake.
Amen.
Okay. Wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, tunakumbuka Martha na Mariamu walikuwa wanamjua Yesu ni mponyaji. Kwa hiyo Lazaro alipougua walimuita Yesu aje amponye ndugu yao. Yesu alichelewa makusudi kwa sababu alikuwa anataka ajidhihirishe sasa, sio tu kama mponyaji, ajidhihirishe kama ufufuo na uzima.
Amen.
Hiyo ni dimension walikuwa hawajawahi kuijua. Hawajui kama Yesu anaweza akafufua. Kwa hiyo siku zote wako na Yesu, ila hawajui kama huyu Yesu pia ni ufufuo. Siku zote wako na Yesu, ila hawajui kama Yesu anaweza akagawanya bahari ya Shamu. Siku zote wako na Yesu, ila hawajui kama Yesu anaweza akajibu maombi. Wako na Yesu, ila hawajui kama anaweza akawapa pesa za kimiujiza. Wako na Yesu, ila hawajui kama anaweza akawapa kazi za kimiujiza. Yesu siku moja akasema, sasa ni muda nataka nijifunue ili hao watu wapate kunijua kwa namna ambayo hawajawahi kunijua. Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ikafika kipindi Yesu mwenyewe akataka akajifunue kama ufufuo na uzima.
Amen.
Na ilipofika ule muda alipoenda, alimfufua Lazaro.
Amen.
Watu wote wakasema hakika huyu ndiye Masihi, huyu ndiye mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa mpendwa, mkono wa Bwana umeshakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Ila leo tunataka mkono ufunuliwe sasa. Haleluya. Yes. Na hapa ndipo pa msingi, yani hizi point ninazoenda kuziongelea hapa, hizi ndizo nataka kila mtu fatana na mimi vizuri.